Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi kwa majina yangu naitwa Absalom Venance, ni kijana wa mahali hapa Mlima wa Moto. Tarehe 18 ya mwezi wa 12 nilifanikiwa kupata mwenzangu. Kwa muda mrefu nilikuwa nikija mahali hapa peke yangu. Kwa vijana ambao wananifahamu, kwa kweli maisha yangu yalikuwa ya kawaida mno. Lakini kadri siku zilivyozidi kusonga mbele, nilimsihi Bwana kwamba pamoja na maisha yangu kuwa magumu, naomba nipate mwenza. Sasa mwezi wa 12 mwaka jana, Mungu akajibu ombi langu, nikampata mwenzangu. Ni mengi ambayo tumepitia kabla ya kuifikia hii siku ya leo ya kushukuru. Unaweza kuangalia distance ya kutoka mwezi wa 12 mpaka mwezi huu, kuna miezi kadhaa imepita, kiasi kwamba kwa sisi tuliokuwepo hapa muda mrefu tunajua ni muda gani unachukua mtu kuja kushukuru. Sasa yapo mengi ambayo nimeyapitia au tumepitia pamoja na mwenzangu, lakini katika hayo yote bado Mungu alikuwa pamoja nasi, na sasa leo tunamshukuru kwa yale aliyotutendea. Lakini lililo kuu ni ile la kupata mwenzangu. Nina furaha kupata mke wangu mzuri, ninampenda kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu. Nawashukuru viongozi wa kanisa, lakini pia namshukuru Bishop ambaye yeye aliruhusu mimi niweze kufungia harusi mahali hapa. Lakini pia siwezi kuwasahau vijana wa Mlima wa Moto. Vijana wamefanyika baraka, nimekuwa nao toka hatua ya kwanza kabisa ya safari yangu ya kuelekea ndoa. Wamenishika katika mengi. Mungu awabariki vijana wa Mlima wa Moto pamoja na uongozi wenu wote. Lakini siwezi kuacha kushukuru viongozi wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wamenishika kwa mambo mengi, japo sio wote, lakini baadhi yao wamefanya kwa namna ya pekee kabisa kufanikisha tukio langu. Mungu awabariki. Amina. Karibu mke wangu sema.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunipa mume bora na mcha Mungu. Mengi ameshayaongea mume wangu, ila napenda kumshukuru Bishop kwa kutupa kibali cha kufunga ndoa katika madhabahu ya Mlima wa Moto. Nasema asante. Pia napenda kumshukuru msajili wa ndoa Mchungaji Manumbu kwa mafundisho yake mazuri aliyotupatia, hakika tunayaishi. Pia napenda kuwashukuru vijana wa Mlima wa Moto wakiongozwa na mwenyekiti wao. Pia napenda kumshukuru mwenyekiti aliyekuwa wa kamati Dasara kwa upendo wake, hakika walitupigania sana katika kufanikisha shughuli yetu. Pia napenda kuwashukuru wazee wa kanisa na waumini wote wa Mlima wa Moto kwa kutuunga mkono katika kukamilisha suala letu. Nasema asante sana. Na pia karibuni sana nyumbani Kerege Bagamoyo. Amina.